Yaani baada ya kubeba ujauzito, sitasahau siku moja, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu najitegemea na kwangu nimenunua vitu vyangu vingi tu, kwa nilikuwa naishi maisha ya peke yangu kawaida bila kumtegemea mtu yoyote. Baada ya kubeba ujauzito kama mwezi mmoja hivi, siku hiyo nimetoka nyumbani nikasema, sasa nilichukua likizo ya mwezi mmoja, nikasema ngoja nikamtembelee boyfriend wangu ofisini kwake. Mtoto wa kike nikanyanyua ngwara ngwara huyo mpaka ofisini. Kufika nikaa nimeingia ofisini tu, kwa sababu reception kulikuwa hamna mtu, nikaa nimeingia direct mpaka ofisini. Kwenye meza yake nikakuta kuna bahasha. Kiherehere changu hiki, mtoto wa kike, nikachukua bahasha. Kuangalia ndani nikakuta kuna picha. Zile picha zilikuwa za boyfriend wangu na rafiki yangu. Yaani tulizoeana tu. Yeye alikuwa anafanya kazi, kuna kibaa kilikuwa pembeni hapo, alikuwa anafanya hapo kazi, kwa hiyo tukawa tumezoeana kiivo. Nikawakuta wamepiga picha wanakifanya romance. Kiukweli kile kitu kiliniumiza, nilikereka. Lakini namshukuru Mungu, mimi hasira zangu huwa ni za dakika 5 tu. Yaani ndani ya zile dakika 5 nikiweza kuzidhibiti, after hapo nakuwa okay. Nikachukua zile picha nikazichana chana, afu nikaziweka mezani. Basi nimekaa kama robo saa hivi, akarudi huyo boyfriend wangu sasa. Amerudi akakuta picha zile nimezichana nimeziweka mezani. Akaniuliza, nani kachana hizi picha? Nikamwambia mimi ndo nimezichana. Akaniambia umezichana zinakuhusu? Nikamwambia alopiga hizo picha ndo ananihusu, ndo maana nimezichana. Tukakwaruzana pale kidogo, mimi nikachukulia poa nikaondoka, kwa sababu tayari hasira yangu ilikuwa ishaisha baada ya kuchana zile picha. Nikaa nimeondoka. Hiyo siku.